Special case ambayo of course ni touching kwa mama yetu ambaye tuko naye upande huu hapa, watoto wake, lakini mwanaye mmoja bado mwili haujapatikana na bado kidogo anahitaji matibabu ya kisaikolojia zaidi. Otherwise wengine wote wako vizuri, wanaendelea na matibabu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo hakuna kuvunjika, fracture nini?
Kwa upande wa x-ray uchunguzi wote uliofanyika hakuna aliyevunjika, ni majeraha madogo, michubuko ndio.
Ni majeraha madogo madogo.
Mheshimiwa Rais, wale ambao wamevunjika vunjika na mambo mengine wako 10 walikuwa 10 na sasa wakapelekwa mkoa na wamefanyiwa wote operation.
Ndio wameenda mkoa. Mkoa. Okay. Poleni. Pole sana. Eti dadangu, unajua Mungu, na unajua Mungu ndio kila kitu, ndio anayetuleta na ndiye anayetuchukua, na kwamba kila linalotokea ni kwa sababu ya Mungu, si ndio? Sasa Mungu anampa mtihani yoyote anayemchagua, yoyote anayemwelekezea huyu nimpe mtihani, anampa. Sasa mtihani uliotokea ni wetu wote, lakini unamshika kila mtu tofauti, sawa eh? Kwa upande wako umetokea ulivyotokea. Sasa rudi kwa Mungu, mshukuru. Ukiendelea kusikitika na kulaumu, utakuwa unamlaumu Mungu. Ni mazito, lakini rudi kwa Mungu ndugu yangu, sawa? Rudi kwa Mungu tu, mshukuru Mungu, na yeye ndiye atakaye kufungulia njia huko mbele. Sawa ndugu yangu? Haya, pole sana. Haya, asante. Kina mama poleni. Haya, poleni sana. Tupokee matendo ya Mungu. Tupokeeni tu, poleni sana. Nimeambiwa mnaendelea vizuri, si ndio? Huduma zote zinapatikana. Haya, poleni sana. Mungu awaponye, mrudi nyumbani. Na sisi serikali tupo, tumetoka huko kuangalia maeneo yenu na tunafikiria nini cha kufanya ili tuwasaidie. Poleni sana. Haya, asante.